Serikali imeanza ukarabati wa mabehewa ya mizigo takribani 600 ili kurahisisha usafirishaji wa mizigo kwa wingi hasa kutoka Dar es Salaam hadi bandari ya Kigoma ili kuepuka adha wanazozipata wafanyabiashara. Hayo yamebainishwa na Station Master wa Kigoma Ali Shamte baada ya kuwepo kwa malalamiko ya kwamba wafanyabiashara juu ya kukosekana kwa mabehewa ya mizigo pamoja na kuchelewa kwa mizigo njiani. Kwa sasa bandari ya mkoa wa Kigoma ina uwezo wa kuhudumia tani 130 kwa siku za mizigo, lakini sasa wakati wa maboresho yakiendelea huweza kuhudumia tani 80 pekee, na hii ni kutokana na changamoto katika usafiri wa reli kwa mizigo inayotokea katika bandari ya Dar es Salaam.
Sisi kwa upande wa bandari, kiukweli, bila kujinafikia, tunaenda nao vizuri. Tatizo kubwa, je, ili bandari ifanye kazi, washirika wote ni sisi au kuna wengine? Mshirika mama ambaye ndio uti wa mgongo wa bandari ni TRC, ambaye kwa kweli kwangu inanipa ukakasi kuongea kutokana na natazama dunia tulionayo sasa hivi na mwendo tunaoenda nao. Mama kama mama anataka kwenda na wakati, lakini naona kama vile kuna kama unapopiga tambo mbele kuna mtu anavuta nguo nyuma. Sijui kama angelipata wa kumfikishia ujumbe mama ajaribu kurudisha nguvu TRC ili waweze kusimama na kupiga tambo zinazostahiki. Nyuma yangu mnaona kuna behewa hizi hapa. Hizi behewa ni za ngano. Hii hapa ni meli ilikuwa inasubiri hizi behewa muda mrefu. Kwa kawaida ninavyojua behewa kutoka Tabora kufika hapa, ili hii bandari mnayotaka kujua inafanyaje kazi, iweze kuperform na kufanya kazi vizuri, ni mpaka huyo mzigo ufike hapa. Mzigo umefika Tabora, hii meli na zaidi ya wiki ikiwa hapa inasubiri huyo mzigo. Mkono wangu mdogo, kama kungekuwa na uwezekano wa kuunganisha TRC na TPA ili mtu ajue anafia wapi. Kama ikitokea wakaunga TRC na TPA, unajua meli ikifika hapa, kukitokea tatizo lolote ni ule ule TPA ambaye ndio ndugu yake na TRC. Kwa hiyo tutapunguza maumivu kwa njia moja au nyingine. Ila kwa hapa TPA bado anadai dockage, kuna gharama za kuwalisha wafanyakazi na nini. Tena raundi ya meli imezima, imekwama. Ni maumivu kiukweli. Tuna maumivu makubwa kibiashara.
Sasa changamoto kubwa hasa sisi ambao tunasafisha shehena kwenda nchi jirani ambazo kwa hivi sasa tumekuwa na ushindani, tumekuwa na changamoto na baadhi ya taasisi za serikali ambazo tukisema uzuri tuna kama TRC, mizigo mingi inakuja kwa kuchelewa kiasi kwamba hatufikii malengo ambayo tuna target ambayo tumejicommit kwa wateja wetu kwamba ndani ya siku 20 tutakuwa tumekabidhi mzigo, lakini bado tuna ahadi nyingi, lakini hizo ahadi zimeshindwa kutimia kwa wakati. Mfano mzuri mnaweza mkaona leo tuna meli hapo tunapakia tani 1000, lakini tumeshindwa, imetubidi tuchanganye mzigo ngano na simenti. Sasa ukiangalia mteja wetu sisi ni Bakhresa. Tunapochelewesha mzigo kumfikishia Bakhresa kwenye kiwanda chake, uzalishaji unakuwa ni mdogo, na wakati mwingine tunaweza tukajikuta tunapoteza kazi. Na hiyo kazi tukipoteza sisi kama hapa Kigoma, manake bandari imekosa mapato na serikali kwa ujumla, mizigo itakuwa inakwenda nchi jirani na sisi hatutakuwa tunanufaikaji. Kwa hiyo tunaomba pia na taasisi za serikali ziweze kuona, na aidha mimi nilikuwa na shauri kuona kama inawezekana TPA na TRC ikarudi kama zamani, wakawa na ushirikiano ili tuone kwamba tunapompa TPA mzigo aweze kusimama na TRC, mzigo ufike kwa wakati, tuondoshe shehena kwa wakati, tuondoe zile changamoto za kuanza kuandika maombi ya waiver kwa wingi.
Kadhia hiyo ipo, lakini kwa pamoja serikali na management kwa mwaka jana zilijipanga kukarabati behewa 600 kwa ajili ya kupunguza kadhia hiyo ya uchache wa hizo behewa, na kwa wateja wetu wasikereke sana. Na hivi tunavyoongea tayari mafundi wako kazini tangu mwaka jana, na hizo behewa nyingi zinatembea, zina alama maalum, ukiziona unajua hizi behewa ndio zile miongoni mwa zile behewa zinazokarabatiwa, na alama kama 1 kwa 600 au 40 kwa 600, 50 kwa 600. Unajua hizi behewa ndio zile miongoni mwa zile behewa za mradi wa ukarabati hizo behewa kukidhi kero ya wateja wetu.
Mabehewa yaliyopo ni mangapi na mahitaji yenu ni mangapi labda?
Behewa aliyopo haipo kamili kichwani mwangu, ila mahitaji ni makubwa.
Kubwa, tuna high demand kwa wateja wetu.
Bandari ya Kigoma ina uwezo wa kuperform mpaka tani 273,000 ambayo imeperform mpaka mwezi Mei. Na katika ukanda huu au manispaa ya Kigoma Ujiji kuna bandari takriban tatu, na bandari pia ya Kibirizi na bandari ya Ujiji. Bandari hizi zote tatu ziko chini ya mkataba mmoja ukiwa na vipengele vitatu ambao una ukarabati ambao una jumla ya T-shillings bilioni 32.5 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni ukarabati ambao umeanza mwaka 2019 unafanyika katika bandari hizi tatu. Na bandari ya Kigoma peke yake ni bandari ambayo ilifanyiwa utafiti na Waholanzi mwaka 2017 kwamba inaweza kukarabatiwa, au Waholanzi wanaitwa Royal Haskoning, walifanya upembuzi yakinifu kwamba itaweza kukarabatiwa. Kwa hiyo wenzetu wa JICA wakaridhia kwamba hiyo kazi wataifanya, na tayari washakuja hapa, washaangalia bandari ilivyo na wataanza kazi mwezi wa 7. Sasa hivi utaratibu wa manunuzi wanampata mkandarasi kwa ajili ya kukarabati bandari hii, na hivyo tunaamini kabisa bandari hii ikarabatiwa, utendaji wake wa kazi utaongezeka maradufu, na hivyo kuendelea kuhudumia mzigo mwingi. Bandari ya Kibirizi kama nilivyosema, na yenyewe pia inakarabatiwa. Ni moja ya bandari ambazo zina perform vizuri katika ukanda huu. Pale tuna takriban bilioni 16 zinafanya kazi pale ya ukarabati, na tunaamini kabisa ukarabati ukikamilika, bandari ya Kibirizi itasaidia sana kufikia target ya bandari za Ziwa Tanganyika ambayo ni tani 500,000. Tunaamini kabisa ukarabati ukikamilika hapa, performance itakuwa kubwa sana. Bandari ya Kigoma kama mnavyoiona sasa hivi hapa ni kwamba ina shedi kama ile mnaziona hizi hapa. Shedi hii ina uwezo wa kuhudumia mpaka tani 13,300, na vile vile tuna mahema ya wenzetu wa shirika la chakula duniani, mahema 6 yenye uwezo wa kubeba mpaka tani 320 kila moja. Kwa hiyo hawa ndio wateja wetu wakubwa, na bandari hii imekuwa ikifanya vizuri sana kwa sababu ndio bandari tegemezi sana katika nchi za jirani za DRC na nchi ya Burundi. Kutoka hapa kwenda Kalemie ni takriban kilomita 120 tu. Kwa hiyo utakuta mzigo mwingi unakwenda kule, na vile vile kutoka hapa kwenda Bujumbura ni kilomita 200. Kwa hiyo mizigo mingi ambayo inahudumiwa hapa ni mzigo mchanganyiko. Kwa hiyo ni matumaini makubwa kabisa ukarabati huu ukikamilika, hasa wa bandari ya Kibirizi na Ujiji, utendaji kazi wa bandari hizi utakuwa ni mkubwa sana.